Alexander TV for professional update.
Yes bani, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe KA4G. Leo tutapiga mastori na Rich Quellow Modo Nyampala. Cause kachonjo kupata vitu vikali na vya kijanja zaidi kutoka Alexander TV Online. Inakuwaje mzee baba?
Safi.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mishe vipi?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Nakuona mambo si mabaya.
Ah, kawaida bro.
Vipi, tungependa kujua kwanza mwanetu anaendeleaje?
Ah, mwenyewe yupo vizuri kabisa, anaendelea vizuri.
Na mama yake wote.
Yeah.
Vipi, jana ulikuwa studio, ungependa kutufahamisha nini?
Au mimi mara nyingi nikikosa pa kwenda waga naenda studio, naenda kupiga story na maproducer.
Au kuna ujumbe gani ambao ungependa kutuletea huko studio?
Ah, mnaweza kuwepo ni story za kawaida tu na najua si wasanii studio ndo waga tuseme ndo kama nyumbani yani.
Kabisa.
Eh.
Okay. Majuzi kati hapa niliona caption fulani ya wimbo wa Rich Quellow Nyampala Mana Lodge, umeandika pala no love no stress. Kulikoni? Kwa nini wimbo huu?
Oh, ni ngoma fulani hivi ya kimapenzi yani. Ya, ikiwezekana soon ma Jumamosi inaweza ikapanda hewani.
Okay.
Yeah.
No love no stress.
No love no stress.
Kwa nini ulitokea na idea kama na hiyo?
Ana idea kama zingine tu, unaelewa, sio wasanii idea waga ni nyingi nyingi. Ili inakuja naweza nikapata idea hata ya kuimbia mti, vitu kama hivyo. Kwa ni mawazo tu yanakujaga kichwani, mtu anajikuta tu anaimba.
Lakini umeimbia mtu.
Ah, sijaimbia mtu, nimeimba tu kwa sababu ya burudani kwa wale watu ambao wameteseka sana na mapenzi.
Kabisa.
Yeah.
Vipi? Ni neno gani ambalo ungependa kuambia mafans wa Huba kwa muda bado upo mzazi?
Oh, niwaambie saa kwamba Huba amehamisi sana.
Okay.
Amehamisi sana kweli, amemisi kuonekana kwenye TV.
Na tutarajie nini kutoka kwa Huba kuhusiana na upande wa kikazi?
Ah, nyie mtarajie tu mambo yatakaa vizuri, maana sinaelewa bado ni mzazi, alafu lazima bano bano na mambo ya kumlea mtoto, vitu kama hivyo. Yeah.
Vipi kikazi ategemea upande gani?
Ategemea upande gani?
Yes.
Sio mwenyewe uko upande wangu sasa, hata unategemea kwamba anaweza kaegemea tena upande gani?
Okay.
Yeah.
Before kipindi Huba alitoka uzazi, tulimzoea akiwa kwa Rich Quellow. Sasa hivi Huba yupo mahome, I mean kwao. Kulikoni bro?
Nyumbani kwao wapi? Labda haijakaa vizuri.
Nyumbani kwao?
Kwa wapi?
Kwao.
Kwa wapi ndo nauliza.
Sio kwa, kuna kwako, yani kuna kwake na kwao, yani kwao kwa mama yake.
Oh, kule ameenda kutembea tu.
Ameenda kutembea.
Yeah, ameenda kutembea.
Lakini ukizingatia Huba bado ni mzazi.
Bado ni mzazi. Yeah.
Tupe udambu bro.
Ndo kama hivyo yani, aenda kutembea tu katika moja mbili tatu ya kichangamoto cha maisha, tunaelewa. Kwa ameenda kutembea tu afu suna na yeah.
Changamoto za maisha. Ushafanya mambo hapo.
Hamna sio hata mambo. Unaelewa kuna mambo mengine sio ya kuweka public, kila mtu mpaka afahamu, ni mambo ya kifamilia kuongelea nyumbani.
Kuongelea nyumbani kabisa.
Yeah.
Yaani Huba pale ameenda kifamilia zaidi, wala hakuja kwa mkorogano wowote.
Mwenyewe tuseme hajaenda.
Okay?
Yeah, hajaenda bali anaenda kutembea tu.
Ameenda kutembea. Kuna uwezekano wa Huba kurudi kwako au vipi?
Yaani haiombi hata uwezekano, yaani kumrudisha muda wote hiyo ipo kabisa. Hata sasa hivi nikiamua naweza nikaenda kumchukua, lakini bado ameenda kutembea. Yeah.
Vipi? Huba na Rich Quellow kulikuwa combination nzuri sana na kubwa sana, lakini kwa sasa hivi wametengana. Vipi mashabiki watazamie nini hapo mbeleni?
Ah, yaani hapo ndo sijakuelewa vizuri kwa sababu mimi nimeshakwambia ameenda kutembea, sio kwamba tumetengana. Kwa hiyo ninavyoongea hivi lazima mashabiki wataelewa kwamba kweli ameenda kutembea.
Ameenda kutembea wapi? Mwanza, Dar es Salaam au vipi? Tueleweshe bro.
Sasa ameenda kutembea nyumbani kwao.
Nyumbani kwao wapi huko?
Yeah, ameenda kutembea.
Wapi hapo?
Wewe si umeniambia yuko nyumbani kwao, wewe unapafahamu ndo wapi? Ina maana unapafahamu, ndio maana umeniambia yuko nyumbani kwao.
Mtazamaji na apate kufahamu nyumbani kwao wapi?
Eh, wajulishe wajue, wewe si unajua nyumbani kwao.
Nyumbani kwao, mtazamaji tunataka tujue nyumbani kwa Huba ni wapi, au ni DRC Congo? Tuelewe ameenda kutembelea wapi, au Mwanza au Mbeya, au sio ndugu yangu?
Nyumbani kwao ni kwao.
Wapi?
Kwao.
Hapa hapa kwetu au vipi?
Kwao.
Hapa hapa kwetu au vipi?
Eh, hapa hapa kwetu.
Da. Ametembea.
Eh, ameenda kutembea, si ni kawaida hata ukitoka hapa ukipiga hatua mbili pale kwenye ule mti, si umetembea?
Huko Huba atachukua kama muda wa miaka mingapi?
Ah, sasa hata miaka, ndio maana nimekwambia ni mke wangu tu muda wote, hata sasa hivi naweza nikaenda kumchukua.
Anaweza kumchukua.
Yeah.
Kwa ameenda kwa matakwa yake.
Bro, mbona mambo mengi sana? Mimi nimekwambia ameenda kutembea, sio kwa matakwa yake. Yeah.
Wewe ndio ulimwamuru.
Licha sio kumwamuru, ameenda kutembea. Yaani muda wote anarudi hata sasa hivi.
Lakini ukizingatia Huba bado ni mzazi yule bro, kwa hiyo kutembea tembea na bado mtoto bado ni mchanga sana. Aleti maana, so ni kama unamwathiri mtoto vile.
Shida sio kumwasiri. Shida sio kumwasiri na shida sio kutembea, maana unaposema kwamba kutembea tembea yupo huku yuko nani yupo huku yupo huku labda hivyo, lakini mwenyewe amerelax, yuko nyumbani kwao.
Okay.
Hata sasa hivi naweza nikaenda kumchukua maana ni mke wangu.
Na baada ya Huba kwenda kwao tu ukaingia studio ukatoa ngoma ya No Love No Stress. Bro, vipi kulikoni?
Hayo hapo ni ngoma yangu ya kitambo, niliandaga kitambo sana.
No?
Yeah.
Kwa nini usitoe hiyo kitambo mpaka Huba kwenda ndo kama utoe No Love No Stress? Ina maana hakuna tena mahusiano hapo katikati.
Amna, ni ngoma ambayo niliandaa kitambo. Sema tu hivi ilikuja gongana baada ya kuondoka, afu kajikuta ndo kipindi ambacho nilikuwa naandaa kuposti wimbo wenyewe.
Kabisa.
Ya kwa hivyo nilijikuta vitu vimegongana.
No Love No Stress.
No love no stress.
Da. Watazamaji ukisikia wimbo wa No Love No Stress kutoka kwa Rich Quellow wanasema kuwa hapo ndio imeisha hivyo. Unawaambiaje watazamaji?
Wenyewe wasikie wimbo tu kama idea zingine tu.
Kabisa.
Yeah.
Hivi kwa Rich Quellow, Huba ni mzazi mwenzako au ni mke wako?
Ni mke wangu.
Sio mzazi mwenzako.
Ni mke wangu.
Da. Mtu anasemekana kuwa hapana, pale ni kama siku mbili tu anarudi kwao, na ni kweli ametimia maneno ya watu. Vipi bro, unaweza kuambiaje?
Hamna, sio. Yeye ni mke wangu, sio mzazi mwenzangu bali ni mke wangu.
Kabisa yani.
Yeah.
Vipi kwa wanaosema hivyo, ungependa kuambia kitu gani kuhusiana na bimdada Huba au mama nani, mama Lilian vile, au sio?
Niwaambie tu ndo kama hivyo, ameenda kutembea ila bado yupo na ni mke wangu, sio mzazi mwenzangu. Suni hata kesho hata leo nawezekana kwenda tena nikamchukua, maana bado ni mke wangu.
Bado ni mke wako.
Yeah.
Okay. Neno la mwisho kwa mashabiki, ya kwanza kuhusiana na muziki wako, ya pili kuhusiana na Mama Lilian au Huba.
Au niseme tu suni ikiwezekana Jumamosi naachia kazi ambayo inaenda kwa jina la No Love No Stress.
Kama ilivyokuacha kama utoe ngoma na
Oh. Hamna, sio hivyo, sio hivyo bro. Kwa hiyo ndo kama hivyo, mashabiki nawapenda sana.
kuhusiana na Huba naye
Au bwana nampenda sana.
kabisa.
Yeah.
Vipi, neno lolote kwa mwanao huko aliko?
Nimemiss kinyama. Yaani nikikaa masaa mawili sijamuona, yani nakosa raha kabisa.
Nakosa raha kabisa.
Yeah.
Okay. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Tulikwenda kupiga mwingi na Rich Quellow Modo Nyampala Mwana Loti. Behind camera niko na Derek Pichen. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.